Your wife.
Mtu ya tatu ni kijana mkubwa
The third one, your older son
na mke yake ndiye wanne.
and his wife.
Ndiye wanne.
That's the fourth one.
Na watano ni ndugu yake.
The fifth one is a relative.
Wa sita ni mke yake.
And the sixth is his wife.
Na wa saba ni ndugu yake.
And the seventh is also a relative.
Na ya nane ni mke.
And the eighth, the wife.
Yaani family.
Just familia tu.
Kama Nuhu hakuwa failure, utasema nini sasa? Yaani miaka 100
If Nuhu had not failed, what would you say?
na wanaanguka na Mungu.
And they wake up with God.
Maana Mungu alikuwako.
And God was there.
Si utasema he was a failure.
What will you say? Utasema amefeli tu.
But he was not a failure.
Hakufeli.
He did his work.
Alifanya sehemu yake.
Wewe fanya sehemu yako.
Do your part.
Wakiingia safina ni sawa.
Should I get into the ark? Good.
Wasipoingia ni sawa.
They don't go in, it's okay.
Kazi yako ni kusema nita kwenda, nitakwenda, nitasambaza.
Your work is just say, I will go. I'll preach.
We cannot say Noah was a failure.
Hatuwezi kusema Noah alifeli.
What about Jeremiah?
Je, Jeremiah?
Jeremiah preached.
Jeremiah alihubiri.
In fact, they rejected him.
Alihubiri na wakamkataa.
Alijikuta kwa tundu la maji.
And found himself in a hole.
Kwa kuhubiri, hakuna mtu aliokoka.
No one was saved.
Kwanza walikataa injili yake.
They refused his gospel.
Will you say that he was a failure?
Utasema alifeli?
I don't think so.
Mimi sikubaliana na hilo.
Na Yesu miaka 3 na nusu akachagua wanaume 12.
And Jesus, 3 years and a half chose men, 12 men, and one was a thief.
Na mmoja alikuwa mwizi na hakubadilika.
Never changed.
Kwanza alijinyonga
He even killed himself after Jesus.
baada ya Yesu. Miaka 3 na nusu unakaa na Yesu, unabaki kuwa mwizi, unatokezea mwizi.
3 years and a half with Jesus. And you remain a thief.
Alafu wale wamebaki walirudi wote mtoni.
And those who remained, they went back to the river.
Wote.
All of them.
Yesu akifufuka kanisa hakuna.
When Jesus resurrected, no church.
Na alichukua hao 12.
And he had taken those 12.
Akaenda akawapata. Mumepata kitu?
And God told him, did you get anything?
Hawajapata kitu.
Nothing.
Will you say Jesus was a failure?
Utasema Yesu alifeli?
No.
Hapana.
He did his job. He died on the cross.
Alifanya sehemu yake. Alikufa msalabani.
What am I trying to say?
Ninajaribu kusema nini?
Do your job.
Fanya kazi yako.
Anaita.
He called.
Utaenda.
Will you go?
Sema ndio.
Say yes.
Ingine ni yao.
The rest is his.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa sababu your success is measured in your obedience.
Because wewe kufaulu kwako kunaangaliwa na kila wewe kutii, ni kwa wewe kutii.
Not the popularity.
Sio kwamba watu wengi wamekubali.
And so God is asking you, will you go?
Mungu anauliza, je, utakwenda?
Sasa Musa anaanza kusumbua Mungu sasa.
Moses is not beginning to trouble God.
Mungu akauliza Musa, okay, fine, fine, fine.
And God asked Moses, sasa, sawa, sawa.
Musa. Na nataka unifuate hapa vizuri tu hapa.
Moses, sasa, hapa, let's go follow closely, follow closely now.
Wewe follow closely, okay? Msilale.
Kuwa mwafuate.
Ukiona mtu analala muhurumie kwa kumwamsha.
If you see someone is sleeping, tap them up.
Muhurumie tu. Ukiona mtu amelala useme oh, amechoka, wacha alalale. Si saa hii atalala saa 8.
Don't say he's tired.
Sasa mwambie amke saa hii.
He's tired. Wake him up. He will sleep at 2.
Ndio sermon ya mwisho. Sikia.
Listen.
Wakati Mungu aliona Musa anaanza kutoa vijisababu,
When God realized Moses is giving excuses, he asked Moses,
alimuuliza Musa, ni nini uko nayo mkononi?
what is it do you have in your hand?
What do you have in your hands?
Una nini mkononi?
Akasema, I have a rod.
Akasema nina fimbo.
Akaambiwa weka chini.
Lay down.
Alipoweka chini ikawa nini?
Having set it down, what did it become?
Ikawa nyoka.
A snake.
Musa akatoroka. Akaambiwa usitoroke, kamata, ishike lakini usishike kichwa.
Moses ran. No, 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 don't run away. Touch it, but not the head.
Shika mkia.
Hold the tail.
Ikabaki kuwa nini?
It remained to be a stick.
Nyoka. From snake to stake, from stake to snake.
Ikatoka fimbo, nyoka, nyoka, fimbo, nyoka, fimbo, nyoka.
Musa akashangaa.
Musa kashtuka.
Ara?
Amazed.
Mungu akamwambia Musa, ingiza mkono wako kifuani.
God tells Moses,
Put your hand in your bosom.
put your hand in your chest. Weka hapo.
Akaingiza mkono hapo.
He inserted his hand.
Alipotoa, ilikuwa nini?
When he took it, what did it become?
Ilikuwa na ukoma.
Yes.
Hakugusa mtu ya ukoma.
Lame. Did he ask?
Hakushika mtu ya ukoma mahali.
He didn't touch anyone who was lame.
Kifua yake.
His chest.
Musa akashangaa.
Moses was amazed.
Mungu akamwambia rudisha tena.
He said, do it again.
Akarudisha.
Put it in again.
Toa!
Remove it.
Imepona.
Healed.
In other words, Mungu anaambia Musa, in other words, God is telling Moses,
Kwa maneno mengine, Mungu anamtell Moses, nguvu
the power to make you sick,
kukufanya wewe uumwe.
To make you, ndio hiyo.
Uumwe.
And to make you die,
Na kufanya wewe kufa,
na to kill your talent,
na kuua uwezo wako,
na to kill your motivation.
na kuua
Come on, come on, come on.
hamasa yako Sio kwako.
Is not in the members. It's in you.
Ni ipo ndani.
You are your worst enemy.
Wewe ndio adui wako mkubwa.
Wewe ndiwe unajimaliza.
You finish yourself.
Na ndio anasema ya kwamba the power of life and death is in your tongue.
Ndio wanasema nguvu ya maisha na kifo ni katika ulimi wako.
And the power to heal you
Na nguvu ya kukuponya wewe ipo ndani yako.
is in you. Musa, uko peke yako.
Moses, you are alone.
Either uamue uwe uugue
Amua, either you are sick
au upone.
or you are healed.
Nguvu ya kubadilisha mambo iko kwako, kifimbo lako.
Power to change is in the stick.
So Moses, you choose.
Chagua Musa.
Watu wengi wamejiua kwa kufikiria hawawezi na hivyo hawataweza.
Many people have killed themselves thinking they cannot and they will not.
But if you tell yourself, I will make it in Jesus' name,
Ukijiambia nitafanikiwa kwa jina la Yesu, you will succeed in the name of Jesus.
utaweza katika jina la Yesu. Yesu anasema uko na nini?
Jesus is saying, what do you have?
Uko na nini?
What do you have?
Kama ni fimbo, hiyo ndiyo nitakayotumia.
If it is a rod, that is what I will use.
Mama, uko na nini?
What do you have, mama?
Huo unga kidogo
The oil, the little flour and the little oil, that is what I will use.
na mafuta kidogo ndiyo nitatumia. Je, wewe uko na nini?
What do you have?
Uko na nini?
What do you have?
Kile uko nacho, Mungu anasema ataishika aiguze na itafanyika.
That which you have, God is saying, will take it and it shall be.
Use what you have, don't use what you don't have.
Tumia ulicho nacho na sicho ambacho hauna.
David did not use the oil.
Hakutumia mafuta.
Daudi hakutumia mafuta.
Daudi hakutumia mafuta, alitumia jiwe.
He used a stone. A stone to kill Goliath.
Jiwe kumuua Goliath.
The little boy did not use the stone.
Yule mvulana mdogo hakutumia jiwe,
The little boy used the lunch box.
alitumia kile kichani cha chakula kile na mikate na samaki, and 5,000 people ate.
Kilikuwa na mkate na samaki. Watu 5,000 wakashiba. Petero hakutumia hiyo mkate.
Peter did not use that bread.
Ametumia merikebu, the boat.
He used the boat.
God never asks you to possess what you don't have.
Mungu hakuambii wewe ufanye kitu kwa kile ambacho hauna.
Hata kupatia kazi ambayo hautaweza.
He will not give you work you cannot accomplish.
Hata kupatia kazi ambayo hauwezi ukahitimu kwayo.
He will not give you work you cannot accomplish.
Ataweza kutumia kile ulicho nacho.
He will use that which you have.
Musa hata amefanyiwa hiyo yote,
Moses, having done all that and looked at God,
akaangalia Mungu akasema, unajua mimi siongeangi vizuri.
he said, I'm not a good speaker.
Mimi niko na shida ya kuongea.
I have a problem.
Sasa tafuta mtu ingine.
Ebu, look for someone else.
Yaani Mungu amefanya hiyo vituko yote, hata nyoka amefanya abracadabra hapa.
All that God has done, the snake, abracadabra, anabadilika kuwa fimbo.
Yaani hebu niwaulize kusema ukweli.
Let me ask you now seriously.
Ungekuwa wewe ni Musa mpaka saa hii hapo kwa hiyo Mungu amefanya, umeona Mungu amekufanyia, utaenda ama utaendelea kubishana na yeye?
If you were Moses, even up to now, what God has done, and you have seen what was done, will you go or will you still argue?
Nijibuni tu tafadhali.
Sema tu.
Utaenda ama utaendelea na ubishi?
I'll go.
Kwa nini hamujaenda basi sasa?
How come you have not gone?
Na kila wakati unahubiriwa kwa makambi haya yote, lakini bado umekwama.
And every time you have preached the same and you have not gone.
Unajua ni rahisi kujaji Musa. Ni rahisi.
It's easy.